Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja hapa hatujatambua sisi kama Wakristo. Unajua, ninapotazama Kutoka, wakati Mungu anaambia wana Israeli ya kuwa mtoke, Mungu aliwafungua katika vifungo ili waende wakaabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunapojikuta katika nyumba la Bwana sio bure, Mungu ametufungua. Kuna wengi hata waliopanga kuwa siku ya leo watajikuta mahali hapa, lakini hawajajikuta. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha unapojikuta katika nyumba ya Bwana inatakiwa ufurahie. Amen. Inatakiwa ufurahie kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye amekufungua. Kufika kwako mahali hapa si nguvu zako, ni neema ya Bwana.
Amen.
Kwa hivyo ninataka tupige Bwana shangwe na vigelegele. Tupige Bwana makofi mazuri kwa kutuwezesha katika nyumba yake. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Makofi mazuri kwa Bwana. Amen. Chukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa kuniwezesha wakati huu ili nisimame tena mbele zenu. Tena ninashukuru babangu kunipa hii nafasi tena ili tuweze kujifunza tena neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye umejikuta mahali hapa, Mungu azidi kukubariki. Kwa sababu Mungu ako lazima na wale ambao wanajitolea. Na wewe ambaye leo umechukua hatua ukachukua nafasi yako ukajikuta katika nyumba ya Bwana, Mungu hatakuacha bure. Kuna kitu ambacho Mungu anaenda kutenda katika maisha yako jioni leo. Ukiamini hautarudi jinsi umeingia. Bwana Yesu asifiwe. Na bila kuponda muda, ninataka tusimame kwa miguu ili tusome kitabu cha Yoshua 1 kuanzia 1 na hadi 3.
Kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza kuanzia mstari ndogo wa kwanza hadi 3.
Amen.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mpaka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyowapia Musa.
Amen. Amen.
Amen.
Piga Bwana makofi na uchukue nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposoma miandiko hii inanifunza vitu vingi sana. Cha kwanza, ninapotazama wakati Musa, kwa sababu Mungu alichukua Musa akamtenga ili akuwe chombo kwa ajili ya kufungua wana Israeli, kutoa wana Israeli ili akawapeleke katika nchi ambayo Mungu aliwaahidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda katika hiyo safari, na Musa ilipofika wakati wake, Musa akakufa. Na kwa ajili Mungu afike kwa Yoshua ili akaweze kuambia Yoshua kuwa ni wewe peke yako ndiye utakayechukua hao watu ili warejeshe katika ile nchi ambayo niliahidi baba zao. Inatakiwa Yoshua, jambo la kwanza tunapoona maisha yake, alikuwa ametambua Musa na hakuacha Musa, akabaki na Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoshua alikuwa mtu ambaye anajitolea. Pendwa, kwa ajili Mungu atutumie katika maisha yetu, jambo la kwanza inatakiwa tuanze kujitolea.
Amen.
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 Tuanze kujitolea. Uanze kujitolea katika vitu vya Mungu. Uanze kujitolea katika maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili tutoke na ushindi, inakuja kwa hodari na ushujaa ambaye tuko nayo.
Amen.
Inatakiwa tukue watu wa ujasiri.
Amen.
Tusiogope vita ambaye tunapitia.
Amen.
Tusiogope changamoto tunaopitia.
Amen.
Tusiogope kila hali ambaye tunapitia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipochunguza ili ifike viwango ambavyo Mungu akaambia Yoshua, kwa sababu Musa alikuwa ameshakufa, wewe ndio uko na uwezo, wewe ndiye ninakupa mamlaka ya kuchukua wana Israeli ili wapeleke katika ile nchi ambayo niliahidi baba zao. Kuna kazi ambayo Yoshua alitenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu ambayo Yoshua aliweza kutenda. Jambo la kwanza, Mungu alipoongea na Musa, na Musa akanungunika akasema kuwa mimi siwezi kuongea mbele ya Farao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamwambia kuwa nitakupa ndugu yako na kile ambacho nitanena juu yako we utaenda kumwambia ili akaweze kunena mbele ya Farao. Amen.
Amen.
Na hiyo ilienda hivyo, lakini nilipochunguza, ilipofika wakati wa kuenda ili waende kupigana na Waamaleki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuliko Musa achukue Aruni ili ampeleke apigane vita, kwa sababu yeye ndiye alikuwa msaidizi wake. Musa hakufanya hivyo. Musa akamwambia Yoshua, we ndiye uchukue watu na uende kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Yoshua alikuwa mtu hodari. Yoshua alikuwa mtu wa kujitolea. Yoshua alikuwa mtu wa imani. Yoshua hakuwa ameogopa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapo unataka uchaguliwe na Mungu siku ya leo katika huduma yako, usiogope vita ambayo unapitia.
Amen.
Ijapo unataka uinuliwe siku ya leo, usione majaribu ambayo unapitia.
Amen.
Lakini zidi kuamini Mungu.
Amen.
Zidi kuamini Mungu.
Amen.
Kwa magonjwa, kwa changamoto, kwa hali yote ambayo unapitia.
Amen. Amen. Amen.
Ndipo Mungu ataona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona Gideoni alienda kuambia Gideoni, enda ukapigane vita, kwa sababu aliona ushujaa wa Gideoni. Kuna kitu ambacho Mungu anatafuta katika maisha yako ili akaanze kukutumia. Kuna ujasiri ambaye Mungu anatafuta katika maisha yako ili aanze kukutumia. Kuna imani ambaye Mungu anatafuta kwenye maisha yako ili aanze kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye imesababisha siku ya leo Mungu atutumie. Na Musa anapokufa akaambia Yoshua, ni wewe, hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ujue unaweza kuwa wewe ndiye unaweza inua familia yako. Wewe ndiye unaweza kuwa Daudi katika huduma hii. Wewe ndiye unaweza kuwa msaada katika jamii yako. Wewe ndiye unaweza kuwa msaada katika Turkana hii. Inatakiwa mpendwa, tuanze kuinuka. Tuanze kuinuka. Tuanze kuinuka katika huduma yetu. Tuanze kuinuka katika ndoa zetu. Tuanze kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi toka washindi ijapo hatujakuwa na imani. Kwa sababu kwa ajili Mungu atuinue, kuna mapambano mbele zetu.
Amen.
Na katika haya mapambano inatakiwa tusiogope vita.
Amen.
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 Nilipoangalia qualification ya Yoshua ili Mungu akaweze kumchagua, nikaona kuna wakati Mungu aliambia Musa ya kuwa chagua watu 12 ili waende wakapeleleze nchi Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda kuna wakumi ambayo walikuja na matokeo ambaye inavunja mioyo. Lakini kuna watu wawili ambaye ni Yoshua na Kalebu, wao walisema kuwa tutaenda kumiliki ile nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue kuwa kuna baraka tunazo vile Mungu alituahidi, vile Mungu anatupangia, lakini katika baraka tunazo kuna vizuizi.
Amen.
Na vizuizi vinakuja ili iweze kutingisha imani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaweza kuwa ni magonjwa, kukataliwa, majaribu, vikwazo. Lakini majaribu yanayoinuka katika maisha yako, usione majaribu, anza kupuuza. Anza kupuuza. Ijapo ni magonjwa, anza kupuuza. Ijapo ni kukataliwa, anza kupuuza. Kwa sababu ndiye inatuzulia tusifike katika unabii ulionenwa juu ya maisha yetu. Ndiye inatuzulia tusifike katika mipango ya Mungu juu ya maisha yetu. Ndiye inatuzulia tusifike katika destiny yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kanani ilikuwa destiny ya wana Israeli, lakini wale walipoenda kupeleleza nchi wakakuja na matokeo. Lakini matokeo wanaokuja nayo imetoka mahali ambapo Mungu aliahidi wana Israeli kuwa hapa ndipo mtaenda kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kuwa maisha unayoishi, usione hali unayopitia siku ya leo, ya kuwa Mungu ako na mipango juu ya maisha yako.
Amen.
Usione jinsi unakataliwa siku ya leo, Mungu ako na safari na wewe.
Amen.
Usione changamoto, vikwazo unaopitia siku ya leo, Mungu ako na mipango mazuri juu ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tumekosa wa Yoshua. Iko wapi wa Yoshua siku ya leo katika kanisa? Iko wapi watu kama Yoshua katika huduma? Watu kama Yoshua katika ndoa za watu, katika jamii, katika nchi, watakaookoa nchi wakati watu wamebaki peke yao, wakati watu wako wanahitaji msaada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaogopa vita sisi wa Kristo. Sisi kama watumishi tunaogopa vita. Tunapoona vita ambayo inainuka tunaanza kurudi nyuma. Lakini Yoshua na Kalebi walipoenda kupeleleza nchi wakajaza imani. Hawakuona unono wa watu, hawakuona jinsi watu wamejenga, hawakuona wengi wa watu, lakini walijaza imani ya kuwa Mungu alishanena ya kuwa tutarithi hii nchi. Kwa hivyo hata changamoto yainuke, sitaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, usiogope maono uliochukua hatua ya kuwa mwaka huu nitamaliza na utukufu. Hata alipande siku ya leo, hata ukataliwe siku ya leo, hata majaribu yainuke kiasi gani, usiogope. Zidi kuamini Mungu wako.
Amen.
Usiogope katika huduma yako.
Amen.
Zidi kuamini Mungu wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tumekosa wa Yoshua, tumekosa watu kama Daudi, wale ambao hawawezi kuvumilia wanaposikia jina la Yesu Kristo linadharauliwa na kutukanwa na Wanafilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekosa watu kama Nehemia, hawezi kuvumilia anaposikia Yerusalemu inabomolewa na inabaki ukiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nehemia akatoka akasema, akaanza kuomboleza kwa ajili ya jambo hilo. Yerusalemu imebaki ukiwa na ukuta yote imeshabomolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawezi kuvumilia. Ijapo umetambua tatizo katika ndoa yako, hauwezi kunyamaza.
Amen.
Inatakiwa uinuke, uanze kuomboleza, uanze kuchukua hatua.
Amen. Amen.
Ijapo umetambua tatizo katika huduma yako, usitulie mahali hapo.
Amen.
Anza kuchukua hatua, anza kujituma, ili Mungu akutumie viwango vya juu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ndiye tunaweza inua familia yetu.
Amen.
Sisi ndiye tunaweza inua jamii yetu.
Amen.
Sisi ndiye tunaweza inua huduma hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, ujumbe ambaye nimekuletea siku ya leo, arise and shine.
Amen.
Ili Mungu aanze kukutumia katika maisha yako.
Amen.
Arise and shine katika huduma yako.
Amen.
Arise and shine katika ndoa yako.
Amen. Amen.
Arise and shine katika maono yako.
Amen.
Arise and shine katika mipango zako, ili Mungu akuchague katika njia zako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa watu kama Nehemia wa siku ya leo awako. Mtu anapoanza hatua, anapoanza huduma yake vizuri, changamoto inapoinuka anaanza kurudi nyuma. Ujue kuwa changamoto inainuka ili kukuzulia usifike katika destiny yako. Lakini tukue kama wa Yoshua, wanaopuuza maisha ambayo wanapitia, wanaopuuza wale walioona mahali pale, wanaopuuza ukubwa wa majaribu, wanaopuuza wale wanapitia siku ya leo, wanaopuuza changamoto ya na madharau katika maisha yao.
Amen. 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 Amen.
Lakini unaamini Mungu wako ya kuwa kuna mali ambapo anakupeleka.
Amen.
Hata changamoto inuke kiasi gani, lakini Mungu ako nami.
Amen.
Nitasonga mbele, nitasonga mbele, nitasonga mbele.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mali ninaenda, hata magonjwa yainuke, kuna mali ninaenda, hata waseme nini, kuna mali ninaenda, hata wakuje na mipango zao, kuna mali ninaenda, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Nehemia akakataa, hii hali siwezi kuvumilia. Kuna watu wamekosa amani kweli kwa ajili ya familia zao. Amen.
Amen.
Kuna watu leo wamekosa amani kwa ajili ya huduma hii. Kuna mali haiendi vizuri.
Amen.
Kuna mali imebaki ukiwa.
Amen.
Kuna mali imebomolewa ukuta.
Amen.
Inatakiwa mpendo uanze kuinuka ili ukajenge ukuta.
Amen. Amen.
Uanze kuinuka ili ukajenge ukuta.
Amen. Amen.
Kuna ukuta imebomolewa katika ndoa yako.
Amen.
Kuna ukuta imebomolewa katika kazi yako.
Amen.
Kuna ukuta imebomolewa katika ndoa yako.
Amen.
Leo, siku ya leo, anza kuinuka ukajenge ukuta.
Amen. Amen.
Anza kuinuka ukajenge ukuta.
Amen. Amen.
Ukuta wa ndoa yako jenga siku ya leo.
Amen. Amen.
Ukuta wa familia yako anza kujenga.
Amen. Amen.
Katika huduma yako anza kujenga.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nehemia alijenga ukuta, lakini wadui walikuwa nainuka, alikuwa anawapuuza.
Amen.
Kwa sababu alikuwa na lengo katika mipango zake ya kuwa hii hali ni uchungu, siwezi kuvumilia. Wana Israeli wamebaki ukiwa na ukuta imeshabomolewa, wadui wanaanza kuingia katika nchi ambayo Mungu alitupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna baraka ambayo umepewa na Mungu, lakini hauwezi kumiliki kwa sababu wadui wameanza kukufinya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kumiliki Kuna vitu ambayo Mungu amekupangia lakini hauwezi kufika kwa sababu kuna vizizi.
Amen.
Lakini inua mikono wako juu ukaseme leo, vizizi vyote katika baraka zangu ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa vizizi vyote katika destiny yangu, magonjwa yote yanainuka kunizuilia katika huduma yangu ninakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Kataa kila vizuizi katika magonjwa yote yanayoinuka, ninakataa kwa jina la Yesu.
Ninapinga kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tusome Nehemia 4:7 hadi 8. Kitabu cha Nehemia 4:7 na hadi 8. Nehemia 4:7 hadi 8. Inasema nini? Inasema, lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuitengeneza kuta ya Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia akamaliza kujenga ukuta. Ako katika process ya kujenga ile ukuta. Ujue kuwa unaweza pata ufunuo kwa mali ambaye ilikuwa imebomoka katika maisha yako. Uanze mradi ya kutengeneza mahali pale. Ujue kuwa wadui wako nyuma yako kwa ajili ya kupinga, kwa sababu walikuwa wanafurahia wakati ulikuwa unapitia mateso.
Amen.
Wakati umeanza mradi ya kujenga ukuta, kuna wadui wanainuka nyuma yako.
Amen.
Kuna wadui wanainuka nyuma yako.
Amen.
Na neno linatuambia wakati Nehemia alikuwa anaanza kujenga yule ukuta, kuna watu walighadhibika, wakaona hasira juu yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata hivyo walipanga vita juu ya Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna siri mbili ambaye Nehemia waliweza kufanya. Cha kwanza, waliweka walinzi katika ile ukuta.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu walijenga ukuta lakini hawajaweka ulinzi siku ya leo. Kuna watu waligundua mahali ambapo palikuwa shida, wakaanza kutengeneza, lakini ulinzi hawakufanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaambia Yoshua, kitabu hiki kisitoke kinywani pako, uanze kulitafakari usiku na mchana.
Amen. Amen.
Pendo, ulinzi katika maisha yako ni kukaa na neno la Mungu.
Amen. Amen.
Ndiye itakaye kukusaidia wakati wa majaribu.
Amen. Amen.
Uligundua mahali ambapo palibomoka, inatakiwa unapojengwa, simama imara katika neno la Bwana.
Amen.
Zidi kusikia Mungu, zidi kusikia Bwana, ili wadui wanapokuja wapate uko imara.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno ndiye ngao tunaoweza kushinda nayo majaribu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na cha pili inatuambia kuwa wakaanza kutafuta dua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaanza kutafuta dua ya Mungu yao, wakaanza kuabudu Mungu, wakaanza kuomba Mungu. Kuna wengi siku ya leo wanapopitia changamoto, wakati wadui wanapanga vita juu yenu, maombi yetu inashuka chini. Ujue kuwa umekuwa kama display.
Amen.
Wakati hatuombi tumekuwa display ambaye shetani anaweza panda chochote katika maisha yetu.
Amen. Amen.
Lakini wakati umeinuka viwango vya maombi hawawezi kupanda.
Amen.
Inua mkono wako juu leo kwa jina la Yesu Kristo.
Leo kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu akupe nguvu za maombi.
Nipe nguvu za maombi.
Mungu akupe nguvu za maombi.
Nipe nguvu za maombi.
Wakati wa vita, wakati wa njaa, wakati wa raha, nguvu za maombi, neema ya maombi ikashuke kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Nipe nguvu. Nipe nguvu. Nipe nguvu. Nguvu Baba. Nguvu. Yesu.
Pigia Bwana makofi.
Amen. Amen.
Zidi kusoma hiyo miandiko tusikie.
Lakini ikawa Sanbalati na Tobia na Waarabu na Waamoni na Washdodi waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea.
Amen. Wakasikia ya kuwa ndoa yako inaendelea vizuri.
Amen.
Amen.
Wakasikia Ya kuwa umeanza kuendelea.
Amen.
Ulipoanguka ukainuka umeanza kutembea.
Amen.
Uliyekuwa kiwete umeanza kutembea.
Amen.
Wanainuka kinyume na maisha yako.
Amen.
Lakini siku ya leo inua viwango vya maombi.
Amen.
Siku ya leo inua viwango vya maombi.
Amen. Amen.
Siku ya leo inua viwango vya maombi.
Amen. Amen.
Siku ya leo shika neno la Mungu.
Amen. Amen.
Shika neno la Mungu.
Amen.
Shika neno la Mungu.
Amen.
Shika neno la Mungu.
Amen.
Ukuta yote iliyobomolewa inajengwa, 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 inajengwa kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhabika mno.
Wakaghadhibika mno.
Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana.
Wakapanga mipango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kuja kuharibu tena Yerusalemu. Ukuta ambaye imeshajengwa tena, wanakuja kuharibu.
Amen.
Ujue kwa uliposhinda vita ya kwanza kuna vita ya pili.
Amen.
Usilale.
Amen.
Zidi kuinuka.
Amen.
Zidi kuinuka.
Amen.
Ndiye ninakuambia mpendwa, zidi arise and shine katika maombi yako.
Amen. Amen. Amen.
Arise and shine katika mipango zako.
Amen.
Arise and shine kwa kila kitu unaofanya katika maisha yako, kwa sababu wadui wako kinyume na maisha yako.
Amen. Amen.
Wako nyuma yako.
Amen.
Wanakufuata kila wakati.
Amen.
Wanaona jinsi ndoa yako inaendelea.
Amen.
Wanaona jinsi watoto wako wanasoma.
Amen.
Wanaona jinsi kazi yako imeshika.
Amen.
Wanakuja kwa ajili ya kuharibu.
Amen.
Lakini yule anayesimama katika pengo, yule anayeshika neno la Mungu, hata wainuke na magonjwa hawatakupata, hata wainuke na changamoto hawatakupata, hata wainuke na kukataliwa, hata wainuke na maroho zao hawatakupata,
Amen. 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 Amen.
hata wainuke na mipango zao hawatakupata.
Amen.
Kwa sababu umesimama na neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi leo tunaogopa vita, inatuzulia tusiombe Mungu.
Amen. Amen.
Leo tunaogopa vita, wakati magonjwa yanainuka, maombi yako inashuka. Wakati unaona umeanza kukataliwa, maombi yako inashuka. Lakini mpendo, acha nikwambie siku ya leo, hiyo ndio wakati mzuri wa kutafuta Mungu wako.
Amen.
Hiyo ndio wakati mzuri wa kuanza kuabudu Mungu.
Amen.
Ndio wakati mzuri ili kutafuta Mungu wako.
Amen.
Ili aanze kukupigania katika ile hali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo na Sila hawakuogopa, wakadharau ile hali ambayo wanapitia, kwa sababu kuna ukuta ambaye iliweza kubomolewa kwa msichana mmoja. Alipokutana na Paulo, Paulo akajenga ukuta katika maisha yake, kwa sababu wadui shetani aliingia katika maisha yake akamweka kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue kuwa unaweza kuwa mtumwa.
Amen.
Hiyo ni ukuta imebomolewa katika maisha yako.
Amen.
Lakini Paulo alipokutana na ule msichana, inatakiwa Paulo amwekee mkono ili ile roho imtoke. Wakati Paulo alimwekea mkono ile roho ikamtoka, watu wakainuka kinyume na Paulo.
Amen.
Wakamwambia tunawashika, kwa nini mmefanya? Faida ambayo tulikuwa tunaona kwa huyo msichana sasa hivi hatuoni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanakufuata kwa sababu kuna faida walikuwa naona kwa maisha yako.
Amen.
Wanakufuata kwa sababu unaharibu kazi zao.
Amen.
Wanakufuata kwa sababu wanataka faida katika maisha yako.
Amen.
Kuna kitu ambacho Mungu ameachilia ndani mwako ambayo wanafuata ili wachukue.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini simama imara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama imara katika wokovu wako, Mungu atakutafuta.
Amen.
Simama imara katika huduma yako, Mungu atakuinua.
Amen.
Simama imara katika ndoa yako, utakuwa mshindi.
Amen.
Simama imara katika familia yako, utawaokoa wengi.
Amen.
Utawaokoa wengi.
Amen.
Utawaokoa wengi.
Amen.
Utawaokoa wengi.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akatafuta Yoshua peke yake kwa sababu alikuwa anajitolea.
Amen.
Hatuwezi jitolea sisi wote katika familia yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa mmoja apate ile neema ajitolee.
Amen.
Hatuwezi jitolea wote. Tunaona hata nyumba ya Yese, mmoja anayeitwa Daudi ndiye Mungu aliweza kumtumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe ambaye umepokea hiyo neema, tamani sana Mungu aanze safari mpya na wewe.
Amen.
Tamani sana Mungu aanze kukufunulia siri ambaye ilikuwa inatawala familia yako.
Amen. Amen.
Siri ambaye ilikuwa inawazulia ili musisonge mbele.
Amen. Amen.
Magonjwa ambaye ilikuwa imezulia familia yako isisonge mbele.
Amen.
Laana ambaye ilikuwa inawazulia musiweze kupata kibali.
Amen.
Mungu aanze kukufunulia.
Amen.
Mungu aanze kukufunulia.
Amen.
Mungu aanze kukufunulia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kuna mtu anajitolea siku ya leo.
Amen.
Kuna mtu anajitolea siku ya leo.
Amen.
Kuna mtu anajitolea katika huduma yake.
Amen.
Kuna mtu anajitolea siku ya leo.
Amen.
Nani anaamini kuwa Mungu anaenda kumtumia viwango vya juu?
Amen.
Nani anaamini kuwa Mungu anaanza kumzungumzia?
Amen.
Mungu anaanza kumzungumzia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutamani sana kwa sababu Mungu anapotubariki ni kwa ajili tukue wasada.
Amen.
Mungu akaachilia neema juu ya Yoshua ili aanze kuongoza watu, lakini Mungu akamwambia kuwa usiogope. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akamwambia Yoshua usiogope. Usiogope vita unaopitia mpendwa.
Amen.
Usiogope kukataliwa.
Amen.
Usiogope kila machungu.
Amen.
Lakini zidi kusimama imara. Amini Mungu wako. Amen.
Amen.
Amini Mungu wako. Tunaona wako kukamata Saul na Sila, inatakiwa watiwe gerezani, lakini Biblia inatuambia hawakuona kuwa wamefungwa, wakadharau ile hali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuona changamoto wanaopitia, wakadharau ile hali.
Amen.
Hawakuona magonjwa wanapitia, wakadharau ile hali.
Amen.
Hawakusikia maneno ambayo inanenwa juu yao, lakini wakadharau. Ndipo wakaingia katika maombi, wakaanza kuabudu Mungu wao, wakaanza kuabudu Mungu wao, wakaanza kuabudu Mungu wao. Pendwa, ninakuambia abudu Mungu wako wakati wa njaa, abudu Mungu wako wakati wa raha, abudu Mungu wako wakati hauna pesa, abudu Mungu wako wakati unakataliwa, abudu Mungu wako wakati umeachwa, wakati uko chini, zidi kuabudu Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoabudu Mungu wetu wakati tuko shida, hatutang'ang'ana kwa ile hali ambayo tunapitia.
Amen.
Lakini Mungu mwenyewe ataanza kujitukuza.
Amen.
Mungu mwenyewe ataanza kujitukuza.
Amen.
Mungu atajitukuza.
Amen.
Na leo kwa jina la Yesu Kristo, Mungu ajitukuze kwa maisha yako.
Amen.
Mungu ajitukuze kwa maisha yako.
Amen.
Mungu ajitukuze kwa maisha yako.
Amen.
Kupitia bidii ambayo uko nayo, Mungu ajitukuze.
Amen.
Mungu ajitukuze katika huduma yako.
Amen. Amen.
Mungu ajitukuze.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Piga Bwana makofi mazuri. Tusome Matendo ya Mitume 16:19.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Shangilia Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Tutazidi kuendelea hadi Friday.
Amen.
Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri.
Ay, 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 ay.
Tengeneza sadaka yako na uende utoe. Tengeneza sadaka yako, ombe sadaka na utoe.